Nangojea mke wangu aje hapa, wacha aanze.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumeshukuru sana kufika hapa kutoka Nairobi, tukakuja tena pole pole, tumefika hapa. Sisi si watu wa kuongea Kiswahili sana, lakini niko na statement moja ile na trust that behind every successful man there is a woman. So I support him. Akisema tuende hivi, tunaenda kama shingo, namshungusha saa ingine. Asante.
Father Prosper, all protocols observed. Father aliwaambia story kuwa ni mimi nilifungua ile champagne siku hiyo, lakini kuna hadithi nyingine ambayo iko hapo nyuma, pengine Father atawaelezea. Pamoja na hawa ambao yameongewa hapa juu ya hiyo shida ambazo alipata huko wakati alivamiwa na ye kutoka Kenya, tuseme tulijuana akiwa seminary, na tuna furaha sana miaka 25 sasa. Nilikuwa na hesabu naongeza ile miaka niko nayo, naona nikirudi hapa after 25 years, nafikiri Mungu atatuweka hai tuwe na 20. Sister, naomba nikujulishe kwa watu, niseme tuko jumuiya moja. Simama tafadhali. Njoo. Hakuniambia anakuja. Ungekuja na yeye sasa, nataka aniambie kama anarudi kesho tumpatie lift.
Asante sana Mwaura. Nitapenda tu kusema ya kwamba sisi hapa ni jumuiya. Mnakumbuka mwaka jana jumuiya ya St. Martin de Porres walikuja hapa, si ndio? Lakini Kamau alikosa. Alikuwa mwanajumuiya lakini hakuja na sisi, lakini ni vizuri yuko hapa. Kwa hiyo ni furaha kubwa kuwa pamoja hapa na wenzangu wa jumuiya yangu.
Ni vizuri kuambia kitu moja, nimekuwa nikirekod nyimbo zote. Ibada yenu ni ya kufana sana. Mnapiga makofi. Kenya lazima uambie watu tumpigie makofi. Nadhani hiyo ilianza na enzi ya Nyayo ambao tulikuwa na makofi ya Nyayo. Kwa hivyo Moi akaenda na tukakaa hapo tu mpaka utuambie. So muendelee na moyo huo huo, nyuso zenu zinaonyesha furaha na mambo yenu mnafanya vile tunafanya bila kushurutishwa, yani ni kufuruliza mambo yenu. So ibada yenu ni nzuri sana na tumefurahia. Asanteni sana.